Habari gani wanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuhura Kopa na Diva the Boss.
Yep.
Kama ambavyo tumetoka kuambia kwamba jana bwana, kipindi kilikuwa kinaruka live kutoka chumbani kwa ZUCHU, na tumetoka kuambia kwamba bwana ZUCHU jana alikuwa amevaa sare, nguo ambayo Diamond Platnumz alishagawahi kuonekana amevaa.
Sawa. Sawa.
So ZUCHU pia jana akaonekana amevaa. So ndo ile ya Whozu pamoja na Nana Dolls, kwamba kama wewe unasema si mpenzi wake, why unaonekana umevaa nguo yake?
Okay. Nguo yake. Kwa nini uvae?
Fred Vunja Bei.
Kwa maana yake inaonekana kabisa mna mahusiano.
Mna mahusiano. So hata ZUCHU pia huenda haka kalikuwa ni ka technique kwa namna moja au nyingine, kwamba vitendo vyo vinawashangaza watu, lakini maneno unakataa.
Sawa? Vinaongea. Nakataa. Kwa hiyo kesho tunaona amevaa hata kofia ya Mondi, anakataa.
Anakataa.
Anasema kwamba hapana, mimi sio mpenzi wangu, lakini kofia ya Mondi.
Mimi sio mpenzi wangu.
Tutashangaa amevaa na ile mapete yale ya Simba kwenye vidole.
Kitendo kimoja anakataa.
Hapana, msanii wake.
Sasa bwana, huyu mdada ameweza kufunguka kuhusiana na issue nzima ya
Mahusiano.
mahusiano yake. Diva the Boss bwana ameweza kumuuliza kwamba kipindi anasoma India, kulikuwa na jamaa inaonekana kwamba inasemekana kwamba walikuwa wanakaa wote kama mke na mume masomoni pake pote kule India.
Okay. Kama mke na mme. Okay? Kule India.
Maana ni kama vile ameolewa.
Yaani yale maisha ya chuo yale unakuta dada kaolewa na mshikaji wake wanaishi wote nini fresh. Kwa maana yake na yeye pia inasemekana alikuwa na mshikaji kwamba alikuwa wanaishi wote.
Walikuwa wanaishi wote. Sasa Diva the Boss ameweza kumuuliza, tunasikiliza hapa, anasema hivi:
Your journey, life journey, tuanzie hapo. Ulikuwa unasoma India. Rumor has it kwamba India ulikuwa unaishi na bwana nyumba moja. Toka nitoke. Kweli
toka nto.
Toka nitoke. Yaani ni akitoka na yeye anatoka, akiingia na yeye anaingia, yaani chumba kimoja.
No, never. In fact, sijai kuishi na bwana toka nitoke, haijai kutokea kwenye maisha yangu.
asi hizo
Anasema sijawahi kuishi na bwana.
Kwamba in fact sijawahi toka nitoke.
Huenda anaogopa mahusiano yake kuharibika, kwamba nimeshagaishi na bwana toka nitoke, sijawahi kuolewa.
Funga mlango. Yeah. Kwamba ni yeah, kumbe kuolewa. Kwa maana yake ni sisi tunaambia ashaga kuolewa kaachika. Kama labda ulikaa India miaka 2 au ulikuwa unaishi na bwana toka nitoke miaka mke uliachika baada ya miaka 2 ukarudi.
Na bwana toka nitoke. Umeelewa? Hayo serikali ni miezi mitatu.
Yeah. Kwa maana yake ilikuwa ni kwa kusema kwamba yeah, nilikuwa, yeah, of course nilikuwa naye ni nini nini miaka
Amekataa.
stories zimetoka.
I don't know, you know people talk, lakini I had a boyfriend, lakini sio kwamba eti sasa ndo anakaa kwangu. Kwanza mi chuo nilichokuwa nasoma kilikuwa karibu na nyumbani kwangu.
Unaona?
Alikuwa naye boyfriend lakini anakaa naye.
Kwa naye boyfriend lakini hakuwa anakaa kwake. Labda kwa sababu ZUCHU nani alikuwepo India wa kukuchunguza kwamba ana boyfriend au hana boyfriend.
Wakuja kututhibitishia haishi naye.
Kwa maana yake sasa, na yaani mimi ninachotaka kusema ni kwamba nani Mtanzania aliyekuwa anaishi India? Hayupo.
Hayupo.
Kwa sasa hizi rumors za kuja mpaka na kusema kwamba mimi nilikuwa na boyfriend, ZUCHU alikuwa na boyfriend India, alikuwa anaishi naye, maana yake aliyezileta ana uhakika.
Alikuwa anaishi. Ana uhakika si mimi mwenyewe.
Ndio maana hata ZUCHU amekubali kwa nilikuwa na boyfriend, kwa hata kuishi naye pia huenda ni kweli.
Amekubali kwamba nilikuwa, lakini alikuwa naishi. Yeah. Yaani kwa sababu kama ulikuwa na boyfriend alafu wewe ni mtoto wa kike uko nchi ya ugenini, lazima hiyo ndo kampani yako. Baby njoo tukae. Yaani
Kwa aliyezileta ana uhakika fulani.
Yaani kuna vitu fulani ambavyo yani wenyewe unaona ni uhakika, yani hapa ni ukweli, yani alikuwa na mpenzi.
Mi chuo nilichokuwa nasoma kilikuwa karibu na nyumbani kwangu. Chuo alichokuwa nasoma yeye kilikuwa karibu na nyumbani kwake, na distance ilikuwa kubwa, tuseme utoke hapa uende mpaka Kimara. Kwa
Okay.
Okay.
Kwamba alipokuwa anaishi yeye alikuwa karibu na chuo chake.
Na yeye pia mshikaji wake na chuo chake
Alikuwa karibu na chuo chake. Kwa maana yake wao walikuwa wanasoma vyuo viwili tofauti.
tofauti.
Na kutoka chuo cha ZUCHU mpaka kwenda kule, sawa sawa na kutoka hapo kwa ZUCHU kwenda mpaka Kimara.
Sisi fulani. Mambo ya weekend Ijumaa nini mpaka Jumapili wako wote.
Wanakutana.
mtu ambaye anasoma Kimara kwa kukaa sehemu kama Mbezi kwake yeye inakuwa the distance is too
Parefu sana. Parefu sana.
much.
Kwa hiyo akawa anakaa zaidi kwako.
Yeah, no, obviously you hang out, lakini hakuwa anakaa kwangu.
Yani hanging out, just hanging out.
Just hanging out.
Serious.
Ndivyo kwa anakaa zaidi kwako.
Akaa anakaa kwako kwa sababu ni mbali.
Kwa sababu kwenda kule ni mbali.
Yeah.
Sasa ZUCHU ameeleza vizuri kwamba yule alikuwa labda yeye Yeye Zuchu anakaa Mbezi, yuko karibu na chuo chake.
Karibu na chuo.
Yule anakaa Kimara, yupo karibu na chuo chake.
Karibu na chuo chake.
Kwa mlikuwa alikuwa anaona bora zaidi akae kwako.
Maana hapo ni kutegwa ili ujichanganye, ya, useme ya, okay. Nimekuelewa.
Kwa sababu huwezi kwenda kule kwake kwa sababu wewe utakuwa ni mbali. Kwa hiyo yeye bora mwanaume atakuwa anahangaika.
Akae kwako. Kama nitakuwa naenda tu fresh.
Wallahi, hajawahi kuishi kwangu. Never, never ever.
Okay. Na mlikuwa kwenye relationship how long?
So he was like my first boyfriend. So we stayed for quite some times.
Like how long? Mwaka, miaka 2?
Hataki kusema. Anasema alikuwa mlikaa kwenye mahusiano muda alikuwa best alikuwa ni first boyfriend.
Best my. Of course, he was. Wa kwake.
Boyfriend wake wa kwanza kabisa.
Okay. Kwa kipenzi aliyemjua kwa mara ya kwanza.
Kwa anasema ndio maana tukakaa muda mrefu.
Kwa kaa sana kwa muda mrefu.
Ila
Sababu mi India nimeenda kipindi nimemaliza form 4. So kule nimekaa kama miaka 2 na nusu. So most of the time nilivyokuwa kule, he was the only friend I had. He was my boyfriend. So yeah.
Hebu naomba kuona simu
Miaka 2 na nusu.
Miaka 2 na nusu alikuwa na bwana.
Mke wake huyo. Alikuwa mke yani. Miaka 2 na nusu. Just imagine watu kwenye mahusiano tu hapa, tuko hapa nchi moja, lakini kudumu miezi 6 inakuwa ni mgogoro siku hizi. Kumaliza mwaka. Tumemaliza hivi, tumemaliza mwaka tuko mahusiano mimi na wewe.
Sema zamani kama yule jamaa yetu ambaye tulikuwa naye jana, yule anasema kwamba alikaa kwenye mahusiano pasipo kulala na huyo mwanamke miaka 9.
Miaka 9.
Zamani ilikuwa inawezekana.
Unafurahia tu ile kumuona.
Ilikuwa inawezekana. Mimi nilikaa na ka girlfriend kamoja hivi kuanzia form 1 mpaka form 4.
Lakini unajua kushiriki tendo.
Hatuja kulala?
Kwa sababu bado wadogo.
Yani tupo tu. Kwa maana yake sasa zamani ilikuwa inawezekana kukaa, siona kama wamekaa miaka 2 na nusu lakini hawajaja kuoana.
Sawa. Kwa mnakuwa tuna wapenzi nini?
Miaka 2 na nusu lakini hawajaja kuoana. Lakini sasa hivi haiwezekani.
Kwa huyo jamaa labda kwa sio ni wa kule kule.
Sijajua sasa hapo hajasema.
Okay.
Unaona? Kwa sasa hivi haiwezekani kukaa muda mrefu hivyo katika tu mahusiano ya kawaida.
Kwa hiyo mtasema bwana tuachane, mwanamke gani? Washikaji wanapenda sana. Lakini mimi naweza nikadumu. Kwa hiyo kile wengine washikaji kwamba mimi bana siwezi kukaa na mwanamke ambaye namwambia aje ghetto haji, mimi bwana tuachane. Sasa vijana wako wengi sana hivyo, wengi sana. Wanaamini katika mapenzi ya kweli ni kufanya tendo. Lakini sisi ambao tuna upendo wa dhati tunaamini story pia kubadilishana mawazo ni mapenzi tosha kabisa. Kwa hiyo Zuchu pia miaka 2 na nusu akiwa na bwanake, mshikaji wake huyo.
Lakini sio walikuwa wafanyi tendo, walikuwa wanafanya.
Tendo ugenini kule ndugu yangu, alafu ukuta India mabaridi ya kuzidi, mwisho wa siku Zuchu amwambia njoo kutoka bana kwa Kimara uje Mbezi tufanye marakati, tukae tupumzike hata siku mbili weekend.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.